Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Jamaa mmoja alizungumza katika roho. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana pia wazunguka wale wamchao. Mlima huo hautatikiswa. Halo, mlima huo ni wewe. Si tu kwamba Bwana anakuzunguka, anakaa ndani yako. Hofu za kuwa kila siku itaka kulala unasema nanyunyiza damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Huo ni utumwa. Hivi kwa nini umekuwa mtu mzima ndio unaingiwa na mashaka? Ulipokuwa mtoto mdogo, wakati ulikuwa hujui kusema hata damu ya Yesu hiyo, nani alikulinda sasa? Kufika huku tena imekuwaje sasa? Yaani unakuwa halafu akili zinakuishia tena. Mimi nadhani mtu akikua na akili zinaongezeka. Wewe tangu utoto alikulinda nani hivi? Kufikia mahali hapo tena unakuta wengine wamefanikiwa na maisha yao vizuri. Anasikia utapeli kule. Hey, kuna wachawi wanaweza kuiba nyota yako ya biashara, ndio maana biashara zako zimekuwa ngumu. Hey, kweli kweli, maneno ni uchawi, na uchawi wa maneno unaondolewa kwa neno la Yesu Kristo, kwenye kweli ya Yesu. Mambo ya kuzindika, unajizindika zindika kila leo unajizindika. Eti maji ya baraka. Ukitaka kuoga lazima unyizime kidogo kwenye beseni. Wanachupa zimetobolewa kwenye mfuniko huko. Kwa hiyo unanyunyiza kwenye kona, chwa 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 chwa, damu ya Yesu, chwa chwa chwa. Hii ni kukosa kumfahamu, kukosa hekima na ufahamu. Wamehubiriwa, wamewaambia unajua majini mengine yanaenda bafuni, mengine yanaenda chooni, yanawaingia watu wakiwa huko. Kwa hiyo watu wanaogopa kufika chooni kwanza. Hivi kabla ya hapo mbona ilikuwa haija kuingia sasa? Kufika chooni kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wanaenda na chupa ya maji kule, maji ya baraka, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Hii ni kukosa tu ufahamu. Ukijisikia umetoka chooni ukajisikia tumbo limekuwa majini haya, toka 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 pepo toka. Hii ni mateso. Majuzi hata mmoja alikuwa ananishuhudia, tulikuwa tunakemea pepo. Nikakemea, nikakemea. Nilipomaliza kukemea nikasikia kitu kimebana hapa. Wakati nahangaika kimebana hapo, wakati naenda nyumbani kimebana. Nikakemea kwa jina la Yesu. Nilikuwa na beseni nikalitua chini nikakemea. Na wasikilizaka watu ambao hawajajua Yesu hawa. Nasema hey, jamani, huu uganga una uchawi huu unaharibu watu sasa hivi tena kwa kasi. Nikakemea, nilipokemea sana kile kitu kikatoka hapa kikashuka tumboni. Halafu nikaenda nikajisaidia. Kwa kile kitu kikatoka. Jamani. Na unakuta watu wanatoa pepo. Wanasema, mchungaji anasema, mliokuwa mlangoni tokeni, tokeni mlangoni, pepo anataka kuchomoka atapitia hapo. Tokeni, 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 tokeni. Pepo chomoka, pitia hapa, chomoka. Chomoka, chomoka. Hizi ni elimu za wapi? Wanaanza kuuliza, we nani? We nani? Mimi Magdalena, Magdalena. Umetoka wapi? Sasa kwa sababu shetani anazungumza kwa kweli, sasa anazungumza uongo shetani jamani. Nimetumwa na shangazi yake, na shangazi yake. Kufanya nini? Tumuue, tumuue. Kwani hiyo ni kweli sasa? Mtu mwingine anauliza mashetani, mmetoka wapi? Tumetoka South Africa. Tumekuja Tanzania, tuko wengi. Tunataka kuwaua Watanzania 10,000. Halafu mchungaji anawaambia, sikilizeni, sikilizeni. Linasogezewa microphone. Sikilizeni, sikilizeni. Yeah. Simeona hiyo. Msipojitakasa, shetani kutoka kuzimu anataka kuua watu 10,000 Tanzania. Na miongoni mwa hao unaweza ukawa wewe. Naona sasa? Naona sasa? Ni matisho ya uongo. Mwingine alikuwa anakemea, anauliza pepo, we nani? Naitwa nani? Sema, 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 sema. Kwani kumwambia tu atoke jamani? Kwani maswali ya nini kuzungumza na mapepo hapa? Utaka ujue jina lake ukamwandikisha shule huyu pepo? Wewe unataka kujua majina ya mapepo humu. Unataka kufungua darasa la mashetani? Unataka uwajue ili iweje? Eti kwa andiko moja tu waliosoma alimuuliza Yesu, alimuuliza yule ambaye ni kichaa yuko mlimani kule anajikatakata na yuko uchi kule. Aliuliza, we nani? Sema mi Legion. Maana yake tuko wengi. Eti hiyo ndio imekuwa kigezo na misingi sasa. We nani? Sasa lingine anamwambia naitwa kaka, kaka, Na bila aibu watu waliopungukiwa akili wanaanza kusema kaka, toka kaka. Kaka toka. Yaani wewe unamfukuza blaza wako tena. Umeataka mwenyewe. Amekuwa kaka. Na akiwa baba aje tena? Wewe unaitwa baba, naitwa baba. Na anawafanyia viroja, anawaambia hatutoki mpaka alete vitu vyetu. Hii ni kukosa tu ufahamu. Vitu kwani shetani ana vitu gani tena? Kuna vitu gani? Sema vitu hivyo. Viatu, kuna raba mpya tulimnunulia, raba mpya. Anayetolewa pepo ni binti. Kwa hiyo wanajiongeza kwa akili za kijinga, inawezekana alihongwa. Shetani huyu, kimbilieni viatu. Kwa hiyo wanaacha kutoa kwanza, vinafuata viatu. Raba zinaletwa hapa. Sasa toka. Bado vingine. Na viatu vilifuatwa kama kilomita 1 hivi kwa mguu. Mpaka umekuja hapo, unajua hapo ni masaa mawili hata uisha sasa. Nini tena? Huku na hereni. Hereni zetu ziko kwenye sanduku. Hivi hii ni nini? Mamlaka ulionayo kweli wewe mchungaji unaijua? Kama huwezi kutoa pepo uache tu. Na wengine wanachemsha, wanaambia sasa mrudishie akili zake, mrudishie akili zake, mrudishie akili zake. Mrudishie akili. Yaani kwa hiyo mrudishie halafu pepo watoke au mrudishie wakae wote. Ukikosa kujua nafasi ulio nayo katika Kristo Yesu. Yesu hakufanya biashara hizi za kuuliza watu majina, nimetumwa na shangazi yake. Ushaona wapi mambo kama haya? Tunatakiwa kumfahamu Yesu, tuwe na hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Tuwe na hekima na katika kumjua yeye. Nje ya hapo kanisa linaingizwa kwenye mazingira ya aibu. Ulokole zamani ilikuwa kama tishio fulani, kama watu walikuwa wanakimbilia. Sasa hivi ulokole umekuwa tukano. Kwa sababu vitu ambavyo vinapelekwa na ibilisi ndani ya watu hawa sasa ni vitu vya aibu tu, sasa ni aibu tu, ni aibu. Lakini hii yote ni kwa kukosa kujua hekima ya Bwana. Na hekima yetu ni Kristo Yesu.